Unaogopa, huwezi kumwambia hivi kwa sababu unajua huyo mtumishi ndio mzee wa kanisa. Ni siku moja nilienda mahali fulani, wazee wa kanisa ndio wenye baa. Wazee wa kanisa wana vidumu pembeni, kibao tu. Halafu hawaambiwi kanisani. Tena isitoshe siku hizi unajua nini? Dhambi kishaingia madhabahuni, mpaka wachungaji wana vidumu. Nawaambieni ukweli, wana vidumu wengi tu. Unajua shida ni nini? Waliacha msingi wa kweli. Kale kalisasi kaliingia. Jambo lingine, dhamiri ya mtu inatiwa ganzi. Ile hofu ya kumcha Bwana inakuwa haipo. Kama mtumishi wa Mungu pale alikuwa anasema, akasikia Roho Mtakatifu anakupeleka wapi? Kwa hiyo wazinzi na wenyewe wataenda wapi? Kwa hiyo mtu anabaki kujifariji kwamba eti ninatenda dhambi leo lakini nitatubu. Hamjawahi kusikia watu wa namna hiyo? Nilipokuwa msichana mimi, punga mkono, anasema alipokuwa msichana Esther, kulikuwa na baba mmoja na mke wake anamjua vizuri. Akaanza kunifuatilia. Tena nimeokoka. Unajua dada Rebeka nakupenda. Nikamwambia mke wako humpendi? Nampenda, lakini na wewe nakupenda. Kumbuka mimi nilikuwa nimefundishwa na baba yangu, mwanaume akikwambia unamuuliza hivi unanipenda au unanitamani? Nilifundishwa hivyo kipindi kile. Unajua mtu anayekupenda atakuwazia mema hata kuambia upuuzi na ujinga. Mimi moja ya sheria ambayo nilimwambia Mungu, kutambua huyu ni mume wangu, hata nitaka kimapenzi, hata siku moja mpaka atakaponioa. Mimi nilijiwekea, sijui wewe mwenzangu, na kweli mimi hakuwahi kunitajia. Siku hizi walokole ndugu, humu watu wa chumba, yani wakishatangaza uchumba wanaendelea na mambo yao. Mnatakiwa mtubu, na hiyo ndoa sio ndoa takatifu. Wale wanabariki, hawafungi ndoa. Tunatakiwa tuwe tunawaongoza sala ya toba. Wengi wote mliofunga ndoa ya namna hiyo mnatakiwa mtubu. Mlifungulia uzinzi kwenye uzao wenu. Mmefungulia uzinzi. Naomba tuelewane kabisa. Mmefungulia nini? Mnatakiwa mtubu, mwambie Mungu tusamehe, hatukuwa na ndoa takatifu. Kwanza tulimkaribisha shetani na kisha tukakuhitaji wewe Mungu. Mungu hukuwa namba moja kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile sasa yule mtumishi nikamwambia, lakini si unajua dhambi mtumishi wa Mungu? Tena unajua nani alikuwa mhubiri, anahubiri kanisani, anahubiri vizuri kabisa. Hata mimi nikawa nashangaa. Akaniambia, hivi kwani wewe unafikiri toba iliwekwa ya nini? Nikashangaa sana. Mimi nakutanaga na mambo mengi. Juzi juzi tu hapa mtu kanisumbua sana. Eti napenda sana kile kilemba chako mpaka silali. Nikamwambia kamfunge mkeo. Nikamwambia mfunge mkeo, hata kama atafunga kama wewe hatafanana. Nikamwambia mimi mwenzako nina mwenzangu, tena rafiki yangu. Nikamwambia, mimi nilimwambia hivi, jambo la kwanza, mimi ni mke wa watu hawa. Nina mme wa rohoni na mme wa mwilini. Nikamwambia naogopa kwanza yule wa rohoni, sitaki. Jambo la pili nikamwambia yule wa mwilini sitaki. Acha ushamba. Wewe siku hizi watumishi wanaendeleaga tu. Nikamwambia wao, naogopa kuzimu. Hivi wewe Esther, kuzimu kweli wewe umeiona? Hata kama uliiona wewe hamna kabisa. Wewe Esther usi akani. Siku moja akaamka asubuhi akaniambia nakutumia milioni 2. Nikamwambia milioni 2 kampe mkeo. Alafu siku ile naongea hivyo na mume wangu kumbe yuko pembeni. Akasema, he, tena Promova TV jamani wamekuunganisha tena na wengine tena wanaanza kukuona. Yule mwanaume akasema hivi, nataka mwanamke wa design yako, wanawake wa kama wewe hawapo dunia hii. Nikamwambia hapana, hujatafuta vizuri. Nikamwambia endelea kutafuta, kama wa kwako hakuridhishi, mfundishe mafunzo afanane na mimi. Lakini nikamwambia hata ukimfundisha hatafanana na mimi, maana yeye atatembea kanyoka, mimi nikitembea nafanya pose.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Ndio hivyo, huo ndio ukweli. Unajuaje kama mume wangu kanipendea hilo pozi? Lazima nijisifie namna nilivyo. Najipenda sana. Nilijidharau zamani, sasa najipenda. Hunibabaishi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo ndipo nikaona kuzimu kumetoka kiumbe kenye sura kama mwanadamu. Lakini hicho kiumbe kilikuwa ni kikubwa, yani urefu wake ni mrefu na upana wake ni mtu, jitu kubwa. Lakini niliona lilikuwa limeandikwa roho zidanganyazo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Naona muda wangu unaniacha na ninatamani niumalize huu ushuhuda. Imeandikwa, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai. No, nimeenda ya tatu. Timotheo 4:2 4:1. Biblia yangu haina. Naomba mtu asome. Usishangae, inawezekana ilichanika.
Amina. Nitasoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya pale niliona lile dude linatoa cheche, na hizo cheche zilikuwa zinatoka kama zile risasi za kwanza, na zenyewe ziliwapata watu. Pa! Lakini kiukweli sikuwa nimeona kwamba walikuwa manabii wa kweli au walikuwa manabii wa uongo. Maana niliona baada ya mtu kupatwa akapagawa, akaanza kupata mafunuo na mafundisho ya mashetani. Na ndipo nikaona watu wengi wametekwa na hao manabii. Ni manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Simaanishi kwamba manabii wa kweli hawapo, wapo. Hapa nisahihishe tena. Maana watu sasa ukisikia nabii wote, tuliambiwa manabii waongo. Sasa kama na wachungaji waongo utaenda wapi? Utaenda wapi? Baada ya pale nikaona wimbi kubwa la manabii. Vijana ni wengi. Wengi. Niwaambie ukweli. Kwanza, jambo la kwanza, wamekalilishwa utajiri. Yaani ile roho likukuingia linakupa ile huduma ya utajiri. Yaani hauwi na ule unabii wa kweli ya kwamba utamtabiria mtu afanye hivi lakini hautarajii kitu. Yaani ule unabii ukawa ni unabii wenye huo ndio unabii. Tunaelewana watu wa Mungu? Unabii wa nakupa nipe. Nafikiri tumeelewana. Na ndipo nikaona mtu yule alipata kibali kwa kiwango cha juu, aliyekuwa na roho zidanganyazo. Na kisha nikaona wamepata nguvu ya kukusanya watu kuliko watu wa kweli kwa kiwango cha juu. Vitu vinavyowafanya watu wakusanywe ni kwa sababu hii nilisema mwanzo. Moja, miujiza, mafanikio, uponyaji. Yesu akasikitika sana, akaniambia sio kwamba mimi sipendi watu waponywe, na ndo huduma ambayo mimi ilinileta huku duniani. Nilitamani watu waokolewe katika roho, lakini miili yao waponywe, lakini wakombolewe waliofungwa kwenye mashimo. Isaya anasema hivi, Bwana amenipaka mafuta Kuwatangazia wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia kufunguliwa kwao waliokuwa wamefungwa, waliokuwa wametekwa watoke katika utumwa wao. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Kristo. Lakini habari njema kwanza kwa ajili ya ukombozi wa roho, wokovu wa roho ya mtu, ili baadaye arudi kwa Bwana wake ambaye ni Mungu muumba mbingu na nchi. Hiyo ndio ilikuwa kusudi kuu. Lakini kusudi la pili ni kuwasaidia watu waliokuwa wametekwa na shetani na kuteswa. Na ndio maana Yesu aliponya watu wengi na alifufua pia wafu. Lakini sasa yule kiumbe alipopanda, yeye akapanda neno moja, ikaondolewa lile neno habari, likaondolewa, alafu ikabaki hii kufunguliwa kwao. Sasa ndo tukabaki, wo kuna mtu wamefungwa. Alafu sikia sasa, siku moja ngojani niwasimulie story moja nilisikia, nilielezwa na mtu aliyekuwa anafanya hiyo kazi. Simtaji, ila ananisikia huko kwamba aliniambia. Aliniambia hivi, mimi nilikuwa nasali kwenye kanisa moja huko Dar, msichana. Tulinunuliwa simu kubwa, haya maipad makubwa. Halafu wanakaa pale mlangoni, kila mgeni anayekuja anapokelewa. Mtumishi wa Mungu, hey, ubarikiwe sana. Kasichana kana chati chati simu, kana kupiga picha, umevaa nguo gani, umevaa suruali gani, una rangi gani, una muonekano gani. Halafu anapokupiga hivyo na maelezo yako yote unajieleza, anakuuliza mtumishi wa Mungu, halafu wana sura za upole. Hapo akitoka pale wanalipwa kama kazi. Mtumishi wa Mungu, unajua vipi, una shida gani? Mimi mke wangu ameniacha. Unarekodiwa. Halafu zinaenda kule kwa mtumishi, akisimama nabii, hey. Bwana wa majeshi asema mtu mmoja amevaa hivi na hivi. Oh, uliachwa na mke wako, sijui una rangi gani gani, unaitwa fulani, ndio nabii, unapiga na magoti, kumbe wewe mwenyewe ndio umesema. Alafu sasa sio kwamba wa namna hiyo wanaoona kweli hawapo, wapo, ila wengi wamegundua kumbe kuna kaukweli fulani, kwa hiyo wanajaribu kutengeneza kwa namna ya teknolojia. Umenielewa? Sasa watu wengi wakakamatwa hivyo. Ni kweli kabisa baba, sema nabii. Unalala na unasujudia. Haya, neno la Bwana linasema. Wewe unafanya kazi gani? Ulishaulizwa na kazi yako, anajua wewe ni afisa utumishi fulani. Kwa hiyo anajua kabisa unakaa mshahara. Kalete mishahara yako miwili yote. Kwa sababu uliambiwa ukweli. Utazipeleka tu. Au sisi tunapiga kelele hapa utupi hata 100. Mchungaji hapa anapiga kelele kusaidia uende mbinguni, hata 100 utoi. Lakini huko mkidanganywa namna hiyo teknolojia mnatoa. Mnatoa tena, mnatoa za kutosha. Baada ya pale, kwa hiyo ndo nikaona manabii wa aina, yani najaribu kuelezea namna walivyo. Wananisikia vizuri. Wapo wengi tu hapa Dar es Salaam. Wengi hivi wamejaa hivi. Unajua kama kuna mji umechafuka ni hapa. Huu mji umechafuka waongo. Jamani, Yesu akirudi hapa 70%. 70% hakuna, yani hapa hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize. Na kisha Yesu akanirudisha tena, akaniambia liambie kanisa langu. Baada ya kumaliza kuniambia pale Yesu, na kisha nikaona akaniletea, akaniambia ya kwamba yuko karibu sana kurudi. Nikaona muda unavyokimbia kwa kiwango cha juu. Nilishangaa sana. Unajua ukitazama sekunde za huku, nikizitazama hivi zinaenda hivi ti, ti. Zenyewe niliona zinagonga hivi. Yaani ni faster. Akaniambia nafikiri umeona dunia hii iko karibu kuanguka. Niko malangoni narudi. Waambie watu wageuke. Akasema ni wakati wa uamsho wa kanisa la Afrika, Yesu anataka tuwe na umoja, wachungaji wa kweli. Haijalishi hatufanani misimamo, lakini tunatakiwa kuwa na umoja wa kweli. Wote tuwe na nia moja kwa ajili ya kumtafuta Kristo na waumini wetu. Hivi kwa mfano, waumini wa hapa Kifuru, siku moja amesikia kuna semina pale, sijui kanisa gani pale jirani, akienda akute msimamo huu, akisikia pale hivi, hatarudi kanisani kwake akatulie. Lakini ni kwa sababu tuko kwa ajili ya maslahi na kuvutiana watu, ndio maana hatutaki kusema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyoona hivyo, mara nikaona lile lango la kuzimu liko wazi, nikaona wenye majina ya wachungaji wako wanaenda, wanashuka kuzimu. Yaani wanaoshuka kuzimu ni wengi kuliko wanaoenda mbinguni. Nikasema jamani, sasa atabakia kulola tu huko. Jamani, atabakia kulola sasa, waliopo duniani wanafanyeje sasa? Kumbe bora walioondoka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya pale nikaona lango la mbinguni limefungwa. Sikuona hata mchungaji, wale waliokuwa wamepatwa na zile risasi ya kwamba wameenda mbinguni. Kweli nilisikitika sana. Yesu akaniambia, sema na kanisa langu. Tena mimi nilivyotoka kwenye yale maono, nishazoea nikipata maono tu siku hiyo hiyo naanza kumtafuta Jacktan. Nilimpigia simu nikamsumbua kweli, mtumishi wa Mungu, nina ujumbe. Kwa sababu Yesu aliniambia hivi, huu mwaka usipite, toba ya urejesho iwepo Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo nilitoka kwenye hayo maono. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tuombe. Bwana Yesu, ninalitukuza jina lako na kulinua. Ulikuwa ni ujumbe wa siku ya leo ambayo ulikusudia tuzungumze. Asante kwa sababu umeniwezesha na kinywa changu kusema. Ni wewe ndiye umekiwezesha, e Bwana. Ninaomba neema yako na makusudi yako kuwa juu ya watumishi wako, sisi sote tuliopo mahali hapa. Neema yako isinyamaze kwa ajili ya utukufu wako. Ninaamini ya kwamba Bwana tupo ambao umekusudia tupate mabadiliko kutokana na huu ujumbe. Ninaamini e Bwana, kwa kusudi lako na kwa mapenzi yako yatasimama na kutimizwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ukae pale ulipo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu tena ujumbe wenyewe basi unaonekana bado ni mbichi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe huu inawezekana wa kwanza kupokea ni Promova ambao nafikiri bado hajaurusha. Kwa hiyo wa kwanza kuusikiliza ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jipigie makofi. Wa kwanza kupokea ni wewe. Na sijui, nimekuwa nikitafakari, sijui kama mafundisho haya yanakujenga na kama yanakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kanisa tutafurahi sana kama wewe uliyekuja mahali hapa na wewe unayesikiliza kupitia Promova TV na hata ile YouTube ya Kanisa Takatifu la Mungu Tanzania, ya kwamba haya unayoyasikia unayafanyia kazi ili kutoka katika mitego ya shetani. Maana wakati mwingine nilimuuliza nini hatima ya wale ambao wanasali kwenye makanisa haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua Biblia imesema wazi ya kwamba kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake, na kama kipofu atamuongoza kipofu mwenzake, basi wote watatumbukia shimoni. Maana ukiwa na mtumishi kipofu amekwisha kupotea katika kweli, nyinyi wote mnaongozwa katika hiyo hiyo njia na hatima yake wote mnapotea. Sasa unaweza ukaona nafasi ya mchungaji au mtumishi anayechunga kanisa anaweza akazipeleka roho nyingi kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapoomba tusiache kuombea Wakristo, hasa wachungaji na viongozi wa makanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama vile ilivyo sahihi kwa wachungaji kueleza ukweli, hata kama huyo anayetenda au anayeambiwa anakuwa ni mtu anayetoa fungu la kumi nono, ndivyo hivyo hivyo na Wakristo wanaosali makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaeleza watumishi kwamba huku tunapoenda ni sipo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ameshindwa kubadilika, ondoka ndani ya kanisa hilo. Makanisa ya kweli siku hizi yako mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unatamani kuendelea kuongopewa ili kwenda kuzimu, endelea kubaki. Lakini semina hii inakufungua macho, utambue pale uliko upo sehemu gani. Toka Januari mpaka Disemba dhambi haijakemewa, haujafundishwa habari zozote za kujiandaa kuja kwa Yesu Kristo. Kila siku ni miujiza, jinsi ya kufanikiwa, jinsi ya kupokea gari lako, jinsi ya kupokea promotion, na wewe umeendelea kukaa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati mwingine unapewa unabii mzuri, lakini ni wa uongo, kumbe wanapigaga na picha wakati mwingine. Sio wote, lakini mimi nimeshangaa kweli. Nimeshangaa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi karibuni tutakuwa na kipindi maalum Promova na kwenye channel ya Kanisa Takatifu la Mungu Tanzania, tujaribu kuumiza vichwa tuone ni wapi tunakwenda kama kanisa, na dhamira ya mtu kuwa mchungaji au nabii, dhamira inakuwa ni nini hasa? Maana wakati mwingine wale wanaoanzisha makanisa kama wachungaji hawana dhamira itokayo kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishakosa ile dhamira kama mtumishi anavyosema, huwezi kuona huruma kwa ajili ya nafsi zinazopotea. Lakini wakati mwingine sisi wenyewe Wakristo tumejipotosha wenyewe. Mimi kuna watu wengi ambao walikuwa wanasali hapa, lakini waliposikia huko kuna kitu fulani kaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine kaondoka, kaambiwa na ndugu sijui kuhusu kitu gani, kaondoka. Sasa tunajiuliza, tunajitahidi kukupa ukweli. Amina. Haujawahi kuombewa kwa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haujaambiwa ujenge kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka nafsi yako ijue kweli ipate kuokolewa. Lakini wewe unakimbilia mafanikio, unaacha wokovu wa nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine wa kanisa kujitafakari, si watumishi tu, lakini na wewe kama Mkristo unaenda kusali sehemu fulani kwa lengo gani? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaenda kwa sababu wanatafuta mafanikio wanapoombewa. Kama hiyo ndio dhamira ya kwenda kusali, ndugu yangu, unajipeleka mwenyewe jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi nimeona watu wengi hawamjui hata Yesu, lakini wamefanikiwa. Mafanikio sio dalili ya kwamba unaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapagani wengi wanakwenda wamefanikiwa, tena ndio wenye mali na majengo makubwa hapa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasema ulimwengu umelipindua kanisa, kwa sababu yale ambayo yanapatikana kwa wapagani na yale ambayo wapagani wanayatafuta kila siku ndio yameanza kutafutwa na madhabahuni na Wakristo, na yanahubiriwa toka umeingia mpaka unamaliza, enendeni kwa amani ya Bwana, unahubiriwa kuhusu mafanikio, ambapo kuna mpagani mwingine naye hajaingia kanisani, lakini toka asubuhi mpaka jioni naye anatafuta mafanikio. Ipo tofauti gani kati ya wewe uliokuja kusali na yule ambaye ameamua kutoacha kusali lakini anatafuta pesa? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanatafuta pesa madhabahuni, wengine wanatafuta pesa nje. Wote ni kama mko kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuhubiri kweli ambayo itaokoa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ninashukuru kwa jinsi ambavyo mmelipokea neno, na mshukuru pia Mungu kwa jinsi ambavyo anaendelea kumtumia mtumishi wake na kumfunulia mengi ambayo yatafanya nafsi nyingi zipate kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri sasa umefika, kama unayo sadaka yako kwa ajili ya kumbariki Bwana. Haleluya. Maana wako Wakristo wengi, wengine wanabaki hapa kwa ajili ya kuendelea kutafuta uso wa Bwana, wanahitaji kula. Haleluya. Sadaka yako inasaidia vitu vingi, unakuwa umefanya kazi ile ambayo Kristo ameiweka mahali hapa. Wakati mwingine kuna vitu vingi vya kulipia mahali hapa kwa ajili ya watu wakae katika utaratibu mzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunakuomba utoe sadaka kusapoti kazi ya Bwana, lakini pia watumishi wa Mungu wametoka mbali, wametoka mbali kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi tunapokea kile ambacho Kristo amelionya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Promova wanafanya kazi nzuri, wametoka Mwanza. Haleluya. Mtumishi wetu ametoka Dodoma. Tunaachilia nini kama alama kwamba walikuwa wanatumika pamoja na sisi mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Inatupasa kujitoa sana kwa ajili ya watu hawa. Haleluya. Promova wanafanya kazi kubwa mno. Madhabahu hii sasa hivi watu wengi wanasikiliza semina hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama sio wao, basi madhabahu hii ingekuwa inahubiri mwisho kwenye ukuta huo. Haleluya. Lakini wapo watu wanaangalia sasa hivi kutoka Dodoma, Dar es Salaam, wengine wanaangalia kutoka Kenya, wengine wanaangalia kutoka Uarabuni, Uingereza, ni kwa sababu yao. Kwa hiyo ni lazima muwajue kama ni watendakazi pamoja na sisi katika Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawawezi kuendelea hivi kama na wenyewe hakuna watu ambao watawasapoti. Sisi kama kanisa tunatakiwa tutoe pia kwa ajili yao. Haleluya. Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambaye umeandaa bahasha yako nzuri, na kama una bahasha unaweza ukaomba bahasha ukapewa, na kama hazijaombewa hizo bahasha ninaomba zisigaiwe mpaka nabii aweze kuziombea, ili thawabu yako isiondoke hata unapotoa sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wale ambao walikuwa wametoa nadhiri ya kutoa sadaka ya wahitaji, na wao pia tunaomba wapewe bahasha kama wajaandika, waingize pesa, waandike kwamba hii ni sadaka yangu kwa ajili ya nadhiri ya sadaka ya wahitaji, ili sadaka hiyo isichanganywe na sadaka zingine zozote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi ninaomba bahasha hizo ziombewe kwanza, kama zikuombewa, kama zilishaombewa basi endelea kuzitoa. Haleluya. Ninaomba praise watupe wimbo wakati wengine wanatoa sadaka ya kawaida ya uinjilisti mahali hapa, na wale wenye bahasha ninaomba wasimame mbele mahali pale ili waweze kuombewa na nabii. Haleluya.
Your love is kind. Your love is patient.
You fill
I feel much heart,
with too much peace and joy.
peace and joy. You are amazing.
You fill my heart with brand new.
Love
Tuimbieni Kiswahili tu, tuimbieni Kiswahili jamani.
Zaidi, zaidi
Haleluya.
ni
Tuimbieni Kiswahili, mnaumiza.
za.
uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, oh, nakupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi.
Haleluya. Ninaomba tusimame kidogo ili mtumishi aweze kuendelea. Karibu mtumishi.
Tuombe. Bwana Yesu, ninalitukuza jina lako na kulinua kwa ajili ya hizi bahasha.
E Bwana, ninatangaza baraka zako na neema yako kwa yeyote atakayenyoosha mkono wake kuchukua hii bahasha na kuweka chochote ambacho Mungu umemjalia kwa jina la Yesu Kristo. Maana umesema ya kwamba e Bwana, atoaye dhabihu za kushukuru huyo ndiye anayekutukuza, tena unapendezwa naye. Na mimi ninatangaza e Bwana, ukapendezwe na moyo wake sasa kwa kila atakachokitoa. Zaidi ya yote, mpe macho ya rohoni, ajue tumaini la mwito wako Kristo Yesu ulivyo mkuu na utajiri ndani ya Kristo Yesu. Ndicho ninachotangaza kwa yeyote kwa utukufu wa jina la Yesu. Ninatangaza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, hofu ya Mungu ikazidi mara elfu zaidi na asipotee e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, Paulo anasema ya kwamba mwanangu ubarikiwe katika roho na katika mwili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Basi pokea bahasha hizo. Naomba kiongozi apokee na wale wanaohitaji waweze kutoa kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Wale wenye bahasha wanaweza kupita mbele, pita mbele wewe mwenye bahasha. Haleluya.
Nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda, nakupenda,
Wow.
Nakupenda,
nakupenda,
nakupenda, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda.
Haleluya, asanteni sana.
kama mti kando.
Asanteni, asanteni sana. Haleluya. Basi niombe mtumishi wa Mungu uweze kuombea wale ambao wamepita mbele na bahasha zao kwa ajili ya sadaka, lakini baada ya hapo pia ni kuombe uendelee kuombea pia sadaka hizi zilizotolewa mbele yetu. Amina. Karibu mtumishi wa Mungu, ninaomba maiki kwa mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao mikononi mwao wameshika hizi bahasha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natangaza upokee sawasawa na kile unachokihitaji kutoka kwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa Biblia inasema ya kwamba nadhiri ya mtu ilipo, e Bwana, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake upo. Ninaamini hii sadaka inanena ni moyo wa mtumishi wako ya kwamba anahitaji nini. E Bwana, hizi sadaka zikakufikia kwenye kiti chako cha enzi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu, ninalitukuza jina lako kwa ajili ya hizi sadaka. Ninazikabidhi mikononi mwako zikatende sawasawa na mapenzi yako ndani ya kanisa lako katika jina la Yesu, amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe siri ya kwa nini usikose kesho. Kesho kuna ushuhuda mkubwa sana. Ushuhuda huu hakufunuliwa kwa ajili yake, lakini alifunuliwa kwa ajili yako. Habari ya mbingu saba na jinsi ambavyo roho za mizimu ya mababu inavyoweza kutenda kazi kwenye maisha yetu, hata kuharibu kabisa hatima na future yako yote. Na amesema atafanya maombi kwa ajili ya hali hiyo yoyote inayosumbua wanaoota mandoto ya ajabu ajabu, ya wakati mwingine unaota unapaa, wakati mwingine unakula, wakati mwingine unafanya mambo ya ajabu. Ni kwa sababu hiyo ameletwa mahali hapa ili aweze kuzifungua roho hizo zilizofungwa na kutumikishwa ili zipate kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini niwaombe kitu kimoja. Kuna watu ambao wanauliza maswali. Kesho hatutakuwa na maswali kidogo, maana kuna kazi kubwa ya kufanya. Haleluya. Mtatusamehe kidogo ili tuweze kufanya kazi hiyo kubwa, maana ni wengi wanaosumbuliwa na roho hizo. Haleluya. Kwa hiyo tutaendelea na maswali basi siku inayofuata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ongeza makofi kama umefurahi. Ubarikiwe sana na Bwana. Lakini kingine Ingine ni kwamba kuna watu ambao waliandikisha majina kuonana na mtumishi. Mtumishi, hebu toka mbele. Haleluya. Waliandikisha majina kwa kiongozi wa vijana, mwenyekiti, na yeye ndiye mwenye dhamana ya kuandika na kuwaita watu kwa ajili ya kuonana na mtumishi. Na wengine wezekana leo pia wakataka kuonana na mtumishi, ataandika majina, lakini atafuata mtiririko wa ule ule wa watu ambao, haleluya, wameanza jana. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia amepata watu 15. Kwa hiyo watano wametoka, wamebaki watu 10. Na kesho tena atawachukua wale kesho atawapigia simu wale watano. Haleluya. Naona mtumishi ana jambo la kuzungumza. Karibu. Haleluya. Mmesikia ratiba hiyo? Haleluya. Kwa hiyo wale ambao waliandikisha majina wamebaki 10. Ina maana kesho katika wale 10 watabaki watatu. Kwa hiyo wanaoandikisha leo atafata hivyo. Haleluya. Na mimi nikuombe sana mtumishi, uwe mwaminifu kwenye hilo. Usiruke mtu, usiangalie sura, usiangalie pochi yake. Haleluya. Haleluya. Wewe fuata tu kwamba hawa nenda hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni kuendelee kukupongeza kwa ajili ya jambo hilo ambalo umeendelea kuwa mwaminifu pia. Andika jina lako kama unataka kuonana na mtumishi. Niombe sasa tuamke ili tuweze kufanya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jana praise niliwaambia tuombeeni, tuimbeni wimbo wa kuomba, mkaanza kutuimbia wimbo wa kutubu. Sasa mimi siwaelewagi wakati mwingine. Haleluya. Tunataka tuingie kwenye wimbo wa kuomba tunapotawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mnao sio wa Kiingereza. Leo maana mtapiga Kiingereza. Tupigeni wimbo mzuri kabisa ambao utatuingiza kwenye kuomba. Haleluya.
Halo. Basi tufunike macho tumwabudu Mungu. Utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana,
Oh,
wastahili, wastahili.
wastahili. Oh Baba, asante.
Utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana,
Yote wastahili.
Bwana wa mabwana, maana uliacha enzi na mamlaka zote mbinguni ukashuka kuniokoa mimi niliye mwenye dhambi Jehova, maana ulinipenda Baba, ulinipenda. Tazama, uliacha vyote vya thamani ambavyo unavyo mbinguni, ukaacha utukufu ambao maserafi, makerubi, wazee 24 walikuwa wakipiga magoti mbele zako, ukakubali kuzaliwa kwenye tumbo la mwanamke, oh, katika nyumba ya fundi seremala, ukasema nimeshuka ili niwaokoe wanadamu. Hata leo Jehova unashuka kwa manabii wetu, unawaambia ninawapenda wanadamu, waambie wanadamu kazi ya msalaba niliyoitenda itakuja kuwagharimu. Yesu, natuonya hata sasa, maana kwa vinywa vya manabii wako tunasikiliza Bwana. Oh, tazama jinsi unavyotupenda, unatuambia acheni haya, acheni haya Bwana. Oh, tumesikia Jehova, oh, tumesikia Bwana, oh, tumesikia Jehova. Umenena na pamoja na kanisa, umenena na taifa letu Bwana, walio kwenye mitandao ya jamii, oh, kwenye Promova TV, hata kwenye chaneli Bwana ya Kanisa Takatifu la Mungu Tanzania. Yehova umesema nasi, oh, zungumza na kila mmoja aliye mahali hapa Bwana. Tazama ziko nafsi ambazo umezikusudia kwenda mbinguni. Shetani sikiliza, katika jina la Yesu, achilia nafsi hizo ambazo umezing'ang'ania, unataka kuzipeleka jehanamu. Achilia sasa kwa jina la Yesu, achilia, tunakunyang'anya, tunakunyang'anya shetani, achilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hao uliowashikilia kwenye makanisa uongo, tunafungua akili zao, tunazifungua wakaisikia sauti ya Kristo. Walioshikiliwa kwenye makanisa yenye watumishi wa uongo, tunatuma radi juu yao kwa damu ya Yesu Kristo. Wale waliowashikilia ni lazima waachilie, waachilie sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho zidanganyazo zinazofanya kazi kwenye makanisa ni lazima ziachilie. Achilie Wakristo, achilie wale ambao Bwana amewaita kwa majina yao. Oh, kaskazini, walio kaskazini sikia, achilieni, tokeni, tokeni kwenye roho zidanganyazo. Oh, kusini achilia, kaskazini, mashariki na magharibi achilia, achilia roho hizo, achilia roho hizo, tunakuamuru achilia, achilia sasa. Oh, sauti ya Bwana ikasikiliza, watoke kule kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye wachumba, kwenye makanisa, kwa jina Yesu watoke sasa. Achilia shetani, achilia shetani kwa damu ya Yesu, kwa jina la damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu tunakuabudu, Yesu tunakuinua. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya nne ya semina mahali hapa, zikiendelea kufunguliwa siri za ufalme wa Mungu, na tukijulishwa ambao na siri za shetani za kukamata nafsi na makanisa na watumishi wako Yesu, wale ambao umewakusudia Bwana kwa siku ya nne. Jehova tunakushukuru, asante Bwana. Wako wachungaji ambao watatusikiliza kupitia Promova TV. Yesu washughulike nao, wabadilike Bwana. Wakristo waliosikiliza kupitia Promova TV, Yesu akabadilike kwa damu ya Yesu Kristo, watoke kwenye mitego, watoke kwenye mitego kwa damu ya Yesu Kristo ya shetani. Bwana, asante kwa siku ya nne, tunajikabidhi mbele zako hata kwa ajili ya siku ya tano. Ni siku ya ushindi, siku ya tano Bwana tunakutangulisha, tunakutanguliza Bwana, ukafungue watoto wako kupitia maombi yatakayoendelea mahali hapa, kupitia mafundisho, ukajaze maarifa na ufahamu Jehova, katika jina na damu ya Yesu. Wanaondoka mahali hapa, Jehova watangulie, walinde Baba. Ninajua shetani amewatega njiani, wengine amezamilia wasirudi hata kesho. Sikiliza shetani, tunakuweka chini ya nyayo zetu, tunakukanyaga wewe na vimakila vyako na majenti wako wote, tunavunja kazi zako, hazitasimama tangu sasa. Waachilie watoto wa Mungu hata kwa siku ya kesho wafike mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Katika jina la Yesu tunaagiza majeshi ya Bwana, majeshi ya Bwana yashuke sasa, yatembee na kila moja wapandao vyombo vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Yesu, tembea nao wanaokwenda kwa miguu, tembea nao Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Nasi tunaharibu mipango ya kuzimu, tunaivunja, tunaiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ambaye umepanga uharibifu hata juu ya mtumishi wa Mungu anayesimama mahali hapa, hata juu ya kanisa, hata juu ya promova, sikiliza shetani, tunavunja kazi zako, tunasambaratisha, tunaagiza makombora yatokayo juu mbinguni yakazivunje kazi zako na madhabahu zako na kila falme zako zilizo kinyume na ratiba ya Bwana ya watumishi wa Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia sasa, achilia kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka kuanzia sasa, kuanzia sasa. Baba, pokea, pokea sifa na utukufu Baba, maana wanao wanatoka mahali hapa, tunatoka kwa ushindi, tutatoka kwa furaha, tutaongozwa kwa amani. Amani ya Kristo iwe juu yao, nami nalisimamisha jina lako Yesu Kristo katikati ya watoto wako, watembee nawe Bwana hata tutakapoonana kesho kwa utukufu wa jina lako, katika jina na damu ya Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.
Wastahili, wastahili,
Oh, wastahili. Wastahili.
wastahili, Bwana wastahili, Yesu wastahili, wastahili Bwana, Bwana unaweza, Bwana wastahili Bwana, wastahili Bwana, Bwana uliacha
Wastahili
na mamlaka
na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutuokoa.
ulishuka, wastahili
Wastahili,
Bwana uliacha
uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutuokoa.
na mamlaka ulishuka, wastahili Bwana,
Wastahili,
twakuabudu uliacha
uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ulishuka kutuokoa.
na mamlaka ulishuka, wastahili Bwana.
Wastahili.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Fadhili zako za milele.
Hakuna kama wewe, fadhili zako za milele.
Hakuna kama
Hey,
fadhili zako za milele.
yeah. Hey, wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema Baba, zako za milele. Hakuna kama wewe. Wewe kama wewe, fadhili zako za milele. Ni kama wewe, fadhili zako za milele. Hakuna kama wewe. Zako za milele. Hakuna kama wewe. Hey! Hakuna kama wewe. Hey, mwema Yesu, milele na milele. Hakuna kama wewe. Huyo ni Bwana, huyo. Huyo ni Bwana, huyo ni nani? Huyo ni Bwana, huyo. Huyo ni Bwana, huyo ni nani? Huyo ni Bwana, huyo. Huyo ni Bwana, huyo ni nani? Huyo ni Bwana, huyo. Huyo ni Bwana, huyo ni nani? Huyo ni Bwana, huyo. Huyo ni Bwana, huyo ni nani? Huyo ni Bwana, huyo. Huyo ni Bwana, huyo ni nani? Huyo ni Bwana, huyo. Huyo ni Bwana, huyo ni nani? Huyo ni Bwana, huyo. Huyo ni Bwana, huyo ni nani? Huyo ni Bwana, huyo. Hey! Huyo ni Bwana, huyo ni nani? Huyo ni Bwana, huyo. Huyo ni Bwana, huyo. Mungu awabariki. Kesho nayo ni siku, tukutane mapema. Amen.